Mambo vipi?
Fresh za kwako bro.
Safi. Bwana, jina ni nani?
Eh bwana, mimi naitwa Suleiman Kapena.
E bwana, kwa hili lililotokea leo hii Chamazi, ndani ya uwanja wa Chamazi, wewe kama shabiki ambaye ulitoa hela yako na kuja kuangalia mpira, kuna nini unachokifikiria wewe?
Mimi nadhani kwanza Yanga wametukosea. Pia na Azam pia wametukosea. Kwa sababu hii ni biashara kati ya watu wawili, kati ya Azam na Yanga. Azam wanajua ni watu wangapi ambao wanaingia uwanjani kwake. Na vile vile pia Yanga wanajua wanahitaji idadi ya watu wangapi wanaingia katika uwanja wa Azam. La ziada, angalia wananchi wote wamelipa hela zao, wamekuja, hawaingii, uwanja mdogo. Tunakuja uwanjani hapa tunamstili tu Azam. Ukiangalia yale ni kama bandaumiza, ukiangalia yale mamanini yale kwenye benchi pale. Wameweka tu madude tu ambao tunakalia hata unaweza kuanguka ukavunjika mguu. Ila kwa sababu tunaipenda Yanga, tunaipenda Tanzania yetu, tunampenda pia Azam kwa sababu yeye ndio mwenye uwanja mzuri. Baada ya uwanja wa Taifa unapata uwanja wa Azam kwa hapa Dar es Salaam. Kwa kikubwa zaidi ni kwamba Azam ajitahidi, anafanya biashara, analipa TRA, awanunue watu ambao wako nje, anunue na sehemu nyingine ambayo ni karibu na hapa, atengeneze uwanja mkubwa. Yaani hamna comedy zaidi ya hiyo.
Una nini la kushauri TFF kwa hichi kilichotokea, na ikiwa wanaosimamia mambo yote ya michezo hapa?
Mimi nadhani TFF kwanza, cha kwanza kabla hujazungumza TFF, wawakanye wale askari wao ambao wanawapiga wananchi bila sababu yoyote. Kwa sababu mwananchi ametoka nyumbani kwake kuja kupata burudani, angeamua angekaa, angeangalia Azam TV akapata burudani yote. Kwa hiyo lazima kwamba wale kwanza maaskari wasiwabugudhi wananchi. Sawa. Na vile vile TFF angalieni, je, huu uwanja unaingiza watu wangapi? Ambao mkae mzungumze kati ya timu na mwenye uwanja, basi mruhusu watu waje kulingana na idadi. Ukiangalia sasa hivi nikana tiketi ya shilingi 2000 5000, mtandao unasoma. Kwa hiyo hii ni biashara. Inawezekana pia labda hela mama ndio inarudi kwa staili hiyo. Huwezi jua. Labda hela mama inarudi kwa staili hiyo, lakini kama light kama ile hela kama irudi, ukiangalia kama unanunua kwenye mtandao basi wangekata nani? Wangekata mawasiliano kwamba tiketi zimeisha au uwanja umejaa. Lakini ukinunua sasa hivi bado kwamba nafasi zinakuwepo.
Lakini kwa hichi kilichotokea, maaskari kutoa maamuzi kama haya, lakini uone kwamba walikuwa wanazuia ule ugomvi usitokee na kuharibu vitu hata vilivyokuwa mule uwanjani.
Wananchi ni waelewa, mashabiki wa Yanga ni waelewa sana. Sawa, mashabiki wa Yanga 90% pia ni wasomi na ni watu ambao wanakuwa na majukumu yao. La ziada kwamba wale askari itakiwa wawaelimishe wananchi. Je, bana hapa uwanja umejaa, tunaombeni muondoke kwa ustaarabu. Lakini bado mtu kanunua tiketi anapigwa fimbo, anapigwa rungu. Kuna jamaa mmoja kaibiwa simu, kapoteza viatu vyake. Umeona? Huyo ni mwananchi amekaja kufanyaje? Kuangalia burudani. Kwa hiyo pia askari wanatukosea sana. Inatakiwa kwamba wakae waelimishe wananchi, waambie wasitumie nguvu. Wasitumie nguvu. Tuna vitu vingi vya kufanya. Tuna majambazi kibao ambao wapo huko, wanavamia sheli, wanafanya nini? Kwa nini wasitumie nguvu zote huko? Lakini sio kwa wananchi wa hapa uwanjani.
Lakini kama inawezekana walitumia njia kama hii ya ustaarabu, mwisho wa siku ikashindikana, zikapigwa hadi defender. Tuliona matukio mara ya kwanza walikuwa wakistopishwa, lakini mwisho wa siku zikaamua sasa kuingia defender kutokana na watu unapowastofisha wanakuwa hawapo kwenye msimamo ule unaotakiwa na wanaotaka wao. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi nadhani nimekuambia kitu kimoja ambacho ni kizuri zaidi. Hii ni biashara ya watu wawili kati ya Azam na Yanga. Sawa, inaweza ikawa Yanga anataka hela, Azam pia anataka hela. Hao wamealikwa tu, njooni kuna vurugu. Nadhani hata mwenyewe kama ukiwa nyumbani kwako kwambia askari njooni kwangu anakuja. Hao wamealikwa tu, hawajui chochote kinachoendelea. Hawajui. Sasa tunaambia kwamba uwanja umejaa, usieni wananchi wasiingie ndani. Basi, kwa hiyo wasitumie nguvu sana wa maskari, waelimishe watu wapate kuangalia mfano wapo wanaondoka. Umeona? Kwa hiyo wananchi wameelimishwa kwamba bwana uwanja umejaa. Na kwa watu wanaondoka. Umeona? Wananchi wanaondoka. Mimi hapa sasa natafuta screen nikaangalie mechi, nimalizie game inayofuata. Lakini wito wangu kwa mhamasishaji wetu Ally Kamwe ajitahidi sana kuangalia, je, ni watu wangapi wanaingia uwanjani na watu wangapi wanahitaji kuingia uwanjani. Kwa vinginevyo pia asumie uwanja, wananchi ni wengi, wananchi wanapenda burudani, wananchi sasa tunapata burudani nzuri ambayo kila mtu anafaidika. Umeona? Hapa mimi nipo nje nasikia tu roho inaniuma. Ningemwangalia Clement Mzize anavyocheza, lakini sasa hapa siangalii, mimi nimekuja Chamazi, lazima nitafute big screen niangalie. Kwa hiyo Ally Kamwe ashauri watu ambao huu uwanja unafaa, basi mtu akae ajue kwamba anaingia, anapata burudani kushabikia wananchi. Wananchi wana watu sasa hivi, watu tumekuwa wengi sana. Na mimi nadhani hilo ni nzuri zaidi.